Of the best right defender in Tanzania.
Yes, the best. Eh?
Mambo vipi mzee?
Ah, poa poa.
Uko vizuri?
Ah, niko fresh.
He's the best, yeah?
Hey, right.
Eh.
Oh, I don't see Tanzania.
Eh.
Me, I don't see.
Okay. Bwana, tuzungumze kidogo. Vipi kwanza unakionaje kikosi chako? Kwa maana wewe ni mbewa, kwa maana mchezaji ambaye umekaa muda mrefu hapa kwenye timu ya Simba. Unaonaje wachezaji wageni lakini pia wachezaji ambao ni wadogo wanachipukia performance yao?
Mimi kwa ujumla naweza kusema kikosi chetu kiko kizuri. Kina wachezaji wazuri, kina wachezaji wenye vipaji, wenye uchu na wanaojituma. Kwa hiyo ukiviunganisha hivyo vitu vyote unapata klabu ya Simba. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kikosi chetu kiko vizuri na namshukuru mwalimu amekuja kuongezea upambanaji katika klabu, katika kikosi chetu. Kwa hiyo hicho naweza kusema kwamba tunapiga hatua na tuko katika hatua nzuri kuelekea katika hatua ya mafanikio.
Unamrate vipi mwalimu wako namna ambavyo amekuja, ndio kwanza hana muda mrefu sana. Pengine ni mwalimu wa aina gani kwa maana Fadlu Davids?
Naweza kusema kwamba mwalimu amekuja muda mrefu, lakini impact yake imeweza kuonekana mapema kwa sababu kitu alichokuwa amekuja na amekileta kwetu sisi kimeweza kuwa kimeanza kufanya kazi mapema. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba ana vitu vingi ambavyo bado anaendelea kutupatia, naweza kusema vitaendelea kutusaidia na vitatutoa hapa tulipo na kutufikisha mahali ambako yeye anapopataka.
Kapombe, una paneli nyingi sana, lakini pia CAF Champions League, Confederation, wachezaji ambao ni wageni, pengine kichuochuo tunasema kwamba kuna ile orientation period, pengine kwenye klabu kuna hicho kitu cha kuwapa labda information kuhusiana na klabu yenu jinsi ambavyo imefanikiwa kimataifa.
Naweza kusema kwamba hicho kipo kwa sababu wachezaji wengi waliokuja, sisi ambao tuliokuwepo muda mrefu tuliweza kuchukua jukumu la kuweza kuwaambia uzito wa timu, pressure ya timu, pressure inayotoka nje ya mashabiki na wanachama na mashabiki wetu wanahitaji nini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba na wao waliweza kuwa wasikivu, wakatusikiliza na wakajua kwamba Simba inahitaji nini. Kwa hiyo na ndio maana hata umeona juzi imetufanya sisi kuwa nyepesi zaidi kuweza kupata matokeo kwa sababu kile kitu tulianza kukiambukiza mapema kwa wachezaji walokuja, kwamba tulikuwa tunawaambia ni jinsi gani sisi tukiwa Simba inapokuwa katika uwanja Mkapa inakuwaje. Kwa hiyo na wao waliweza kujivaa na nashukuru Mungu mambo ambayo tulikuwa tumeyapanga yakaweza kwenda vile ambavyo tulikuwa tunataka.
Bila shaka unatumia mitandao ya kijamii. Unajisikiaje kwa mfano ukiona kuna negative comments ambazo zinaendelea kwa upande wako lakini pia kwa timu kwa ujumla, kama timu isipofanya vizuri aidha kwenye ligi ama kwenye kimataifa?
Mimi binafsi naweza kusema kwamba muda mwingine ni kweli sisi tunatumia mitandao ya kijamii na naweza kusema wachezaji wote kwa ujumla. Muda mwingine tunakutana na maneno ambayo ni mabaya, lakini unaweza kusema kwamba mimi binafsi huwa nayachukulia kama changamoto. Muda mwingine kama binadamu unakuta kweli yanaumiza, lakini muda mwingine unachukulia kama changamoto kwa sababu mimi nimechagua kucheza mpira na mpira ndo kazi yangu. Kwa hiyo siwezi kuacha kusema kuacha kucheza mpira kwa sababu kuna maneno ya kwenye mtandao yanasema kitu fulani au yanafanya kitu fulani. Huwa mimi nachukulia changamoto ili kuweza kuyabadilisha yale maneno kuwa mazuri.
Kwenye mashabiki wenu nje wana kiu ya ubingwa baada ya miaka kadhaa kuto kuwa mmeupata. Nyinyi mnapata kiu hiyo hiyo, mnapata hamu hiyo hiyo kama ambao mashabiki wanao, na pengine mna implement vipi ili kukata kiu?
Naweza kusema kwamba sisi wenyewe binafsi kama wachezaji tuna kiu na tuna hamu ya kupata ubingwa, na inatusukuma zaidi kuweza kufanya mazoezi kwa bidii na kukifanya kile mwalimu ambacho anachokitaji, kwa sababu mwalimu naye mwenyewe amekuja na ana kiu ya kutaka kuwa bingwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ukijumlisha vitu vyote hivyo unaweza kupata kitu kimoja na umoja ambao tuliokuwa nao kwa kuweza kukipigania ambacho kitu ambacho watu wote tunakitaka. Kwa Kwa hiyo naweza kusema kwamba na nguvu ya kuweza kusema kutoka kwa mashabiki ambao wenye kiu ya kutaka kuwa mabingwa na support yao wakiweza kutupa kubwa, naweza kufanikiwa katika msimu huu.
Kwa ushindani ambao upo kwenye ligi msimu huu, unaona kiko kuna uzito kiwango gani kufikia?
Mnaenda
Naweza kusema kwamba msimu huu umekuwa ni tofauti ya misimu iliyopita kwa sababu ushindani umeongezeka sana na ushindani umekuwa mkubwa kwa sababu ukiangalia katika kila timu, hata zile timu ambazo ziko level ya chini nazo zimekuwa zimejipanga, zimeimarisha vikosi vyao kuweza kuhakikisha kila mmoja anafanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema hilo na sisi tumeliona, lakini naweza kusema kwamba tunachukua sisi kila kitu ambacho mwalimu wa kila siku anajaribu kutuelezea kwamba tunapopiga hatua moja au tunapocheza mechi moja tunajifunza kwa ajili ya mchezo unaokuja. Kwa hiyo saizi tumeshacheza michezo miwili, tumeshinda, imetupa mafunzo kwa ajili ya mchezo unaokuja ili tuweze tukabili vipi na mwisho wa siku tuweze kufikia malengo yetu ambayo tulikuwa nayo.
Mchezaji ni kama mwanajeshi, kulipigania taifa ni moja ya malengo ama sifa ambayo huwa anapata. Tumekumisi kwenye timu ya taifa, hilo unalizungumzaje? Bado una hamu nayo kurudi huko ama unaona tayari?
Mimi ni mchezaji na naendelea kucheza, panaponihitaji nitafuata vile ambapo panaponihitaji, lakini naweza kusema kwamba mwalimu naye ana maono yake na ana wakati wake, ndio maana hata anaweza kuita kwa ajili ya wachezaji kwa ajili ya mchezo fulani. Kwa hiyo na imani kwamba na mimi nina nafasi hiyo kwake yeye pale ambako ataponihitaji.
Naam, kuna mchezo wa dabi ulifanyika ambao bahati mbaya Simba aliweza kupoteza goli 5-1. Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe kapteni ilionekana kutofurahishwa pengine kwa namna moja ama nyingine, ikaonekana kama kulia hivi kama sijakosea. Iliumiza kiasi gani kama wachezaji ambao mmehudumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba?
Kwa sababu mimi naweza kusema bwana, mimi ni mshindani, napenda ushindani na nachukia kufungwa. Yaani kitu ambacho huwa kinaniumiza na kinanitoa ni kufungwa. Kwa hiyo tulifungwa, kufungwa ni kawaida kwenye mchezo, lakini tuliweza kufungwa ni ambako inaumiza, magoli yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo iliweza kuniuma kwa sababu tuliweza kujitoa, lakini ndo mechi tumeweza kufungwa. Tulifanya maandalizi makubwa, tukajiandaa tukiwa na uhakika kwamba tunaenda kufanya kitu fulani, lakini tulipofika pale ikawa sivyo. Lakini naweza kusema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu na ndo matokeo ya mpira. Kwa hiyo tukasema tuweze kurudi, tuweze kujipanga upya ili tuweze kuwa katika level ile ile.
Wapinzani walikuwa bora kiasi gani, ama ni ninyi timu yenu haikuwa bora pengine ikapelekea kufunga goli 5?
Naweza kusema ni mistake za kimchezo ambazo zilikuwa zimetokea, na ndio maana tukawafanya Yanga wakawa wako juu, na sema kweli siku ile walikuwa wako bora zaidi yetu sisi, na ndio maana wakaweza kutufunga magoli yale, na sisi pia tuliweza kufanya mistake nyingi, na ndio maana tukaweza kufungwa. Na katika mechi kubwa kama hizi, na ukikutana na timu kubwa na yenye wachezaji wenye akili, ukifanya mistake moja wanaweza kukuadhibu. Hata wao wangeweza kufanya mistake na sisi pia tungeweza kuwaadhibu. Kwa hiyo sisi tuliweza kufanya mistake nyingi na ndio maana wakaweza kutufunga.
Shomari, pengine labda ni kipindi gani ambacho kilikuwa kigumu kwako zaidi ukiwa na Simba?
Mimi naweza kusema kwamba nimekutana na vipindi vigumu nikiwa katika Simba. Kipindi kimoja mimi kuweza kupata injury na kukaa muda mrefu nje zaidi ya miezi 8. Hicho ndio kilikuwa kipindi changu kigumu zaidi na zaidi, kwa sababu ilikuwa inaniuma kuona wenzangu wanacheza, lakini nilikuwa sina nia yoyote au sina chochote cha kuweza kukifanya kuweza kurudi mapema. Lakini ilikuwa inanipa changamoto sana kukaa na kuweza kuangalia, na nilikuwa muda mwingine hata uwanjani nilikuwa sifiki kwa sababu ilikuwa inaniuma kusema kuona watu wanacheza.
Tuambie kwenye ligi kuu, mchezaji gani ama mshambuliaji gani ambaye unajua ukikutana naye mpinzani wako huwa anakupa wakati mgumu sana?
Mimi naweza kusema kwamba wachezaji wengi katika ligi kuu ni wachezaji wazuri sana, na kila mchezaji unaweza kukutana naye na ana changamoto yake.
Lakini mimi naweza kusema kwamba katika ligi kuu ya NBC mchezaji mimi anayenivutia ni Faisal Salum.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Azam na Faisal yupo ndani. Nyinyi kama wachezaji pengine mmezungumza kitu gani kuelekea katika mchezo huu?
Mimi naweza kusema mpaka sasa hivi tumeweza kufanya maandalizi na maandalizi yanaendelea kufanyika. Sisi kama wachezaji sasa hivi sikio letu na macho yetu tunamwangalia mwalimu ni kitu gani anachotupa kuelekea katika mchezo unaokuja, kwa sababu yeye ndo dereva wetu na yeye ndo ana matilio ya kutuwezesha sisi kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi tunasubiria maandalizi mpaka siku ya mwisho tujue ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya katika mchezo huo.
Ushindani wa ligi kwa msimu huu na msimu uliopita, utofauti umekaje?
Ushindani upo mkubwa ukilinganisha msimu uliopita, kidogo timu nyingi zilikuwa ziko dhaifu, lakini ukiangalia msimu huu timu nyingi zimeweza kuimarisha vikosi vyao kwa kuweza kusajili wachezaji wazuri ambao wachezaji wengine wanatoka nje ya nchi, ambao wana vipaji, wana uwezo mkubwa. Nadhani hiyo imeleta changamoto na ushindani mkubwa katika ligi kuu.
Hebu tukumbushie moment yako nzuri ambayo umewahi kuipitia ukiwa na Simba mpaka leo nakumbuka na inakupa tabasamu.
Naweza kusema kwamba mimi moment yangu kubwa ambayo nimepitia nikiwa na klabu ya Simba ni kuchukua ubingwa mara nne mfululizo.
Katika mechi za CAF?
Na katika mechi za CAF mimi naweza kusema kwamba moment mimi nilizokuwa napitia kubwa ni kuifanikisha Simba kuingia katika robo finali mfululizo mfululizo. Hiyo inakuwa ni moja ya kumbukumbu zangu ambazo nilizokuwa nazo, japokuwa malengo makubwa ambayo nipo nayo, ipo siku natamani kwamba nikiwa hapa hapa Simba niweze kufika finali iwe ya Champions League au Confederation.
Msimu ambao mlikuwa mkishiriki CAF Champions League wakati mnacheza na kina Pape Sakho, tunakumbuka ulikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliimbwa sana, lakini pia ulihusika katika magoli mengi. Pengine unatamani kuwa na spirit kama hiyo katika msimu huu?
Naweza kusema kwamba mimi huwa siku zote nafanya mazoezi ili kuweza kuisaidia timu yangu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ninaomba na ninataka niwe na spirit ile ile kwa sababu na imani nikiwa vile na nikifanya vile naweza kuisaidia timu yangu. Kwa hiyo hayo ndo malengo yangu mimi kuweza kuisaidia timu yangu.
Bwana, kwenye michuano ya
TV3. TV3. Game on.